Hey, hali zenu wazima wote, mambo vipi za tangu jana? Jana simeona tumejadili jadili jana mambo ya madada zetu wa Oman hawa, mmeona wanapopitia changamoto, mmesikia na ile video yule binti ambaye amezuiliwa na mwenye nyumba, maajenti wamemkatia line, hawampigii simu. Agent na mwenye nyumba wanapatana, agent anaambiwa na mwenye nyumba, mwambie huyu mfanyakazi asiongee na ndugu zake na wakikupigia ndugu zake wa block. Sasa angalia maisha yanavyoenda. Na kila siku nawaambia watu wanakufa kule, lakini watu wanakuwa wanakasirika kwa sababu ya kupata ile ajira. Eti mwingine anaona kabisa vifo, anasemaje? Eti we kaka, mimi sikupendi. Eti kwa nini unaongelea sana Oman, tusije tukafungiwa ajira. Sasa baada ya kudili na vifo, natakiwa tudili na vifo, tudili na nyie muongezewe mishahara kwa sababu mnapewa riali 80. Wafilipino wanapewa 150, nyie mnapewa 80. Ni kupambana, nyie mnapewa 80, bado hapo hapo mnanyang'anywa passport zenu na mnanyang'anywa na mikataba. Alafu kingine nimekuwa na muhoji jana dada mmoja anayekaa nje, anakaa nje, yani anakaa mitaani, ambaye alishindwana na mwenye nyumba. Anakaa nje. Yani anakaa mitaani na maana anafanya day work. Ananiambia wako zaidi ya 10,000 wanaoishi mazingira hayo, wamenyang'anywa pasipoti zao na mikataba yao na wenye nyumba. Wako zaidi ya 10,000. 10,000 ni watu wengi eh? Kwa mnaokaa Mwanza wana uwezo wa kujaza uwanja wa Nyamagana pale pale mjini pale Posta, watu 10,000, kwa sababu ule uwanja ule unajaza watu 13,000. Kwa hiyo hebu angalia ule uwanja, madada wote wajae mle, wote wanakaa mitaani. Ndio maana unakuta wanatembea na wauni wauni tu wa Kiarabu. Kwa sababu gani? Wanakosa namna, kwa sababu wengi wamewapigia maajenti warudishwe nyumbani, maajenti wamezima simu na wenye nyumba wanawaambia wape riali 600, 800. Riali 800 ukichenji kwa hela ya nyumbani ni hela nyingi, atapata wapi? Anabidi aende mitaani afanye kazi za day work, au anawatumia wanaye nyumbani na wazazi wake, ile kuikusanya hela inashindikana. Umeona? Na wakikamatwa na polisi ndo wamewekwa ndani. Na nikamuuliza, anasema walioko gerezani tu wanakaribia 5,000. Sasa tuwasaidieje hawa? Na ndio maana unaona mimi napiga sana kelele. Napiga kelele kwa sababu ya kuwasaidia ili sauti ifike mbali, kwa sababu viongozi wetu ni wagumu sana kusikia. Wakisikia sikia hivi, mfano si mnaona wanavyokufa. Na jana ile video nilikuwa nawaambia ile Kurusumu anahojiwa shangazi yake na marehemu Mwanamvua, mle YouTube saizi uipati, wameshaitoa. Na yale mahojiano ya baba yake na Mwanamvua na mwandishi wa habari, baba yake wakati anasema kwamba mwanangu amepasuliwa kichwa na amekatwa ziwa, siyaoni siku hizi YouTube. Najitahidi sana kutafuta, labda wengine mnisaidie. Siyaoni yale mazungumzo yale ya Kurusumu. Bahati nzuri niliyawahi mapema siku zile wa mwanzo mwanzo wa nani, kabla wajayanyofoa mle, niliyawahi mapema. Sasa nimeyatafuta sana, kumbe nilikuwa nimeyaweka kwenye posti yangu za chini, nimeyaona yapo Kurusumu anapouweka ukweli wa kile kifo. Umeona? Kwa hiyo hii kitu jamani, ni kweli, tujiazali, tusifike mbali. Hawa madada wasaidiwe, wasaidiwe kabisa, na serikali isikie, ikiwezekana izifunge hizi ajira za Oman. Watu wanakufa sana, watoto wetu wanazikwa huko bila taarifa. Wameshazikwa watu bila taarifa. Jana kuna binti kabisa ame comment na kuficha na akaweka na picha yake. Anasema mimi nimehudhuria kifo cha Mtanzania anatoka Tanga, nimekihudhuria huku huku Oman na tumeenda kuzika, lakini sikukisikia hata diaspora kinatajwa. Wanawazika, Waarabu wanawazika kule kule dada zetu bila kuwapa taarifa ndugu zao. Ndugu zao wanakuwa wanajua nini? Mwanangu ameshatajirika, ana nyodo huko, amenizimia simu, kumbe amekufa. Hii inaumiza sana.